Fikirini Jacobs CDE, karibu sana Msenangu FM.
Asante.
Mi ningependa kuuliza maswali mawili. Kwanza kabisa unashindana na seneta wa sasa Stewart Madzayo ambaye amekuwa mwanajeshi ama mpambanaji wa chama cha ODM kwa miaka mingi. Je, unadhani una nguvu na uwezo wa kushinda tiketi ya ODM katika kiti kile cha seneta?
Mimi nafikiri ache nijibu Kiswahili tu, nitachanganya. Mimi kwanza sidhani kama Mheshimiwa Stewart Madzayo amekuwa mwanajeshi mpambanaji wa chama cha ODM. Hiyo ni dhana tu ambayo iko kwa akili za wale ambao bado wanamuunga mkono ama his apologetics. Lakini cha msingi ni kwamba ishara zote ziko wazi sasa hivi ndugu, kwamba nimesema debe la kura ya urais litafika kituoni mwangu mimi Mnagoni Primary Bamba, hilo debe litakuja, jina la Raila litakuwa pale ndani, lakini debe la kura ya Senate halitaenda kule ambako baba anapigia kura. Hiyo ni kusema kwa upande mwingine pia Mheshimiwa Raila anahitaji mimi zaidi ya vile ambavyo mimi namhitaji yeye, kwa sababu uhitaji wa kwanza wa mtu kisiasa ni uwezo wa kumpigia kura kwanza. Masuala ya mambo ya chama, mambo ya ticket, mimi bro nimejipanga. Hii experience pia niko nayo si kidogo sana. Nimejipanga, nang'ang'ana, sitaki kupendelewa na mtu kwa sababu mimi sijalelewa katika familia ya kupewa. Nimelelewa katika familia ya kutafuta mimi mwenyewe. Nimeng'ang'ana mpaka pale ambapo nimefika. Nafikiri unaona sasa hii angalau platforms zile za chama na niko mstari wa mbele kumuulizia support Mheshimiwa Raila, na nazidi kumpongeza Mheshimiwa Madzayo kuendelea kukaa karibu na Mheshimiwa Raila. Lakini nafikiri hata Mheshimiwa Raila, ukweli wa Mungu ni hii. Kura ya leo nafikiri ishara zote ziko wazi kwamba vijana ndo watakuwa voting block wa hii 2022 election. Mheshimiwa Stewart Madzayo, mbali na kwamba yuko na tajriba ya uongozi kwa sababu yuko na experience mingi karibu miaka 70, lakini nafikiri ile voting block ya vijana iko nje ya bracket yake. Na Mheshimiwa Raila Odinga naamini kabisa anahitaji vijana sahihi wampigie kura, kwa sababu nafikiri ishara zote ziko wazi kwamba vijana wengi ndio watakuwa block ya wale wataweza kupiga kura. Kwa hivyo nafikiri kwa msingi huo, sisemi kwamba nipendelewe, lakini nafikiri kwa msingi huo na kura ikiwa fair hii ya nomination, nitashinda tikiti ya ODM. Na nimejipanga. Na naamini kwamba itakuwa fair kwa sababu mimi si baadhi ya wale watu unaweza ukacheza na kura yangu hata moja.
Magavana wengi nchini wametumiwa kuhusika na ufisadi ama ufujaji wa pesa za umma na maseneta wa kaunti hizo wamekuwa kimya tu. Je, tutarajie nini ukipata kiti cha seneta Kilifi?
Majukumu ya seneta katika ibara ya 96 ya katiba ya Kenya, mbali na kuwakilisha maslahi ya watu wake, mbali na kutunga sheria za kuwafaa wananchi, pia seneta anahusika katika kupitisha mswada ambao umebeba formula ama ile njia ambayo inatoa inasema kaunti hii ipate pesa fulani, kaunti hii ipate pesa fulani. Lakini baada ya hayo, jukumu kubwa zaidi kabisa la seneta, baada ya pesa hizi kuja, pia anafaa awe kachero katika matumizi ya pesa hizi. Na ni kweli kwamba maseneta wengi wamenyamaza. Kuna vitu vingi ambavyo vimechangia pale, lakini nafikiri ni ukosefu kwamba ni ukosefu wa kuthamini ile heshima ambayo watu wamewapa, jambo la kwanza. Lakini pili ni kuzembea kazini, kwa sababu nafikiri watu wa Kilifi hawatakumbuka kwa sababu ni pesa nyingi zimekuja, watatukumbuka kwa sababu hata kile kichache kilichokuja watauliza kilifanyika, kilifanya kazi namna gani. Unaona bana? Kwa hivyo nafikiri katika uongozi wangu mimi nimeweka maadili yangu ya kuwa wazi sana, jambo la kwanza. Pili, nafikiri pia kitu kingine ambacho mimi nimekiweka mbele ni kufanya kazi kama timu. Unajua huwezi fanya kazi peke yako na ukamaneuver. Unafanya kazi kama timu. Pia ma MCAs wako na jukumu la kuweka ukachero. Unakaa nao kwa ukaribu wa kiasi gani ili wakaweze kulitekeleza jukumu hili katika kamati zao. Ofisi yangu nakaa nayo karibu namna gani ili ikaweze kuniambia kwamba ile project ambayo ilifanyika kule ilifanyika umbali huu. Ndo governor akileta fiscal report kwa bunge, kwa Public Accounts Committee kabla apewe pesa nyingine, niwe pia mimi nami niko na comment ya kuongeza. So nafikiri kile ambacho kimefanya ni kwamba hatujaona maseneta wakati magavana wao wanaenda pale katika meza, maseneta wengi wao wamenyamaza kwa sababu wengi wao huwa wameonana na magavana kwa mahoteli, wamelishwa. Nafikiri wakati itafika tutazungumza kila kitu namna hii, lakini wengi wao huwa ni wafanya biashara pamoja na magavana. Kwa hivyo inakuwa vigumu kwa watu kama hao kusema kwamba gavana hapo amekosea. Ndio maana mimi nasema bro, mimi niko hapa na focus. I'm only 27 years.
My interest lies in the future. Kama nitaenda hapa nipige kona kona, mimi nitakuwa najiumiza mimi, siumizi watu wangu. Na kwa sababu hiyo sitataka mimi nizame mapema. Ndio maana mimi niko na misimamo yangu ya kwamba tufanyie kazi wananchi wa Kilifi kwanza, mengine watakuja baadaye.